Kafuri ni best yangu msee, sikia. Best yangu. Huyu Kafuri tulijuana naye kitambo. Unajua kwanza nilikuwa nafikiria ni prank kama joke. Kuangalia pale naona ukweli ati yo mpaka wako kwa gari wana travel sijui wapi. Arianedashian alikuwa bado namhitaji.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho mnanifanya najihisi mtamu sana mjue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye kila siku tumepiga story na yeye, kitu ambacho hata nyinyi najua mnafurahikia sana na mlimpa ile nafasi ya kusema kuwa yani afai ku give up mazee. So sijui kama yeye ana kitu gani cha kutuambia. Ni Collo Musiq. Collo Musiq alitoa song fulani ambayo inaitwa Ariane, song fulani tamu sana. Alikuwa anamsifia sana mshikaji fulani ambaye ni mtoto mzuri zaidi. So inakuwaje? So ni aje bro?
Hapo hapo manzi.
Uko fresh barida?
Niko poa msee.
Uko guda guda?
Sawa, niko poa manzi.
Unajua juzi tukipiga story ilikuwa kama ndo hivyo, yani ulikuwa na unyonge fulani hivi, ulikuwa unaongea kama yule mtu ambaye ako chini sana.
Siku ile nilikuwa na manini but today leo niko sawa.
Ni kitu gani ambacho sasa unajua bro, imekuwa siku mrefu sana tutapatana, ndo hivyo sasa hatujajuliana hali, uniambie vile umekuwa nini nini. Umekuwaje lakini?
Mimi nimekuwa tu busy, nimekuwa nikijipatia shughuli manze, niko tu busy kung'ang'ana. Unajua sasa ile story siwezi itikia nirudishe chini manze. So nimekuwa tu kung'ang'ana, kupiga mastaff, kufanya vitu mpya mpya pale studio. Manze.
Okay, kwa yule ambaye labda hajui story gani ambayo unazungumzia, unaweza mkumbusha kidogo?
Story?
Na umesema ni hiyo ile story haifai kukurudisha nyuma.
Oh.
So unaweza mkumbusha ni story gani labda?
Ile story ya huyu ya Ariane kurudiana na Gody. Hiyo ndio story ilikuwa imeni heartbreak sana manze. Sikuwa na mood poa, but today I'm back to my roots manze. Kijana ako sawa sasa.
Vijana kwa fresh barida. Najua kabisa uliona ulipoona eti kama wanataka kurudiana, niliona ukakaa mnyonge, ndio hivyo karibu give up. So ni kitu gani ambacho labda kimekupatia nguvu zaidi?
Kenye imenipatia nguvu zaidi, nimeona pale pia mafans wangu wanasema Collo manze, you should not give up manze. Sasa pia siwezi give up, alafu pia watajua kuna vitu nitakwambia hapa zimefanya sasa nisi give up sasa hata. Juu sasa ule mwanadada unajua mimi sasa namtaka sana sasa. Hata kushinda venye nilikuwa namtaka sasa. Sasa itabidi nimtafute na njia yote sasa.
Okay bro, unajua kabisa kuna umesema unataka kumtafuta na njia fulani. Yaani bro, wakati wa kwanza uliona kabisa nataka kurudia na Goddy Hunch, kitu ambacho kilikuuma sana. Sasa imewekwa wazi kuwa na mwenyewe kuwa ashapata mshikaji mwingine. Kule mtandaoni watu wamezungumzia sana. Yule boys anaitwa sijui ni Kufuri nani nani. Umeona hiyo issue bro?
Nimeona huyo boy anaitwa Kafuri.
Kafuri ya.
Kafuri manze, mimi imenishika, imeniumiza sana hiyo maneno manze. Like dakika kidogo tu hata by the way, to make it worse, Kafuri ni best yangu msee. Sikia. Best yangu. Huyu boy, huyu Kafuri tulijuana naye kitambo. And after kujuana naye kitambo tumekuwa tukicommunicate. So hata yeye nijua hizo clip nimekuwa nikifanya, alijua nataka Ariane manze. Sasa hii vipi aje sasa rafiki yako tena anataka kujia kuendea nini? Kuendea demu yenye unataka manze. Hii ni kitu mzuri kweli? Mafans ni kitu mzuri. Hiyo kitu pia nyingine sasa ndio imefanya sasa nimerudi back to my nini. Juu sasa siwezi kuwaluza. Yeah.
So in short, Kafuri alikuwa best yako sana. Mlijuana naye vipi kivipi labda? Alafu pia unasema unajua tayari ashakuwa na Ariane. So Ariane mwenyewe ashaweka wazi mpaka washapigana mabusu kule, hata wewe mwenyewe unaona.
Wameiweka wazi but sasa hapo ndio sasa siwachi. Manze juu ule ni boys bwana, mtu mwenye umekaa naye karibu, mtu mwenye umejuana naye kama wewe, nikijua huyu msichana unataka msichana fulani, siwezi kuja pale alafu ati namtaka tena, surely si kitu mzuri manze. Watu mkuwe very careful na marafiki zenyu manze, si kitu poa. So mi kitu ime nini, nikiona pale, unajua kwanza nilikuwa nafikiria ni prank kama joke. Kuangalia pale naona ukweli ati yo mpaka wako kwa gari wana travel sijui wapi. Tena wametoka ati wanaenda road trip Ukambani sijui. Surely. Hapo naye simwachi. Siwachi bana sasa. Sasa hata kama nataka kumpata place yote, hiyo place yote mwenye nafikiria haiwezi patikana, sasa nataka kumaccess. Na cheki. Yeah.
Man, so Kafuri bado unamwambia Arianedashian ni mshikaji wako wa nguvu, mwanadada ambaye bado unamhitaji katika maisha yako.
Arianedashian alikuwa bado namhitaji. Bado namhitaji juu nilikuwa najua Gody ndio alikuwa pale kizulio. But sasa Gody hayuko kwa picture.
Yenye ningekuwa nimefurahi sasa, si ndio? Sasa tena rafiki yako wa close manze, kumbe urafiki wanakuanga hivi, marafiki wanakuanga hivi watu wabaya. Sijai gundua kitu kama hiyo. So mimi siachi hii kitu. Nataka mafans wajue sasa nimerudi back to my roots. Siku nilikuwa na feel vibaya, saa hii man niko poa. Sita give up easily sasa. Nacheki. Manzi.
So nikuulize, umezungumzia Kafuri, sijui Kafuri umesema ni alikuwa rafiki yako wa karibu sana. So Kafuri akiwa na Ariane bado alikuwa anajua ulikuwa unamfukuzia Ariane? Huyo Kafuri alikuwa anajua unamfukuzia Ariane?
Si ni ile wanaweka after ni declare nitoe ngoma, ile ni ngoma ilienda kwa watu wengi. Tena hizo maclips si sasa liona. Sasa tangu aje tena najua Collo Musiq naye ni rafiki yangu, tena naendea demu yenye alikuwa anataka. Okay, naweza jua saa hii unajua kuna pesa kunishinda. Hiyo naelewa kuna pesa kunishinda na that one I can't lie. Huyu kijana kuna pesa kunishinda. But hata kama uko na pesa kunishinda manzi, haufai kuona unafanyia rafiki yako madharau hivyo, si ndio? Yeah.
So bro, na pia wewe najua una pesa, maana wewe uliwahi mnunulia nyumba, yani kila kitu ushamfanyia vitu vikubwa zaidi. So ume give up because yeye unajua kabisa Kafuri ana pesa kukuliko.
So hata kama kuna pesa manzi, sasa mimi ni mwanaume. Unajua mimi mwanaume haizi give up easily. So man, inazo pesa zake, acha pia mimi na hiyo kiwango penye niko. Sasa tumenyane msee, si ndio? Alafu zile vitu nilibuy yule mdem, siwezi chukua jamaa gentleman.
Dem gani?
Si Ariane.
Mseme kwa jina kabisa.
Dem ni vitu nilibuy Ariane, siwezi chukua. Naachia yule msichana juu ni vitu zenye zilitoka kwa roho yangu, unaona? Mimi namwacha zile vitu akae nayo roho safi. Sasa ndio yeye ndio nilikuwa nataka to meet na yeye nimpatie. Nideclare nitoke kwa hizo story manze. Mara moja.
So akikubali labda mpatane, alafu mpatie kila kitu ambacho kila anahitaji, so unampa kiroho safi alafu mwachane.
Anampa kiroho safi, si achani sasa siwezi acha huu morio huu mwingine. Wewe alikuwa best, sasa unacheki nikimwachia atakuwa anajiona tena amenishinda. Na sasa siwezi tikia. Na pia sifanyi ati na defeat naye, but hii ni kitu real yenye na nini nataka.
Okay bro, najua wewe, najua Kafuri umesema ni best yako sana wa karibu, wamemchukua Ariane. Ni kitu gani ambacho labda kimekufanya uka feel like Ariane akamkubali Kafuri?
Sasa siwezi jua, lakini pale unaona pia ule kijana ni pale ni influencer fulani pia, unacheki. Nafikiria pia hizi ni vitu zenye zimechangia sana, ikafanya pia aka nini, akashinda pata ule msichana. Najua mimi siwezi mimi si mkubwa, sisi mimi ni mkubwa. But naomba Mungu, najua tu Mungu atanifunia pia mimi nitakuwa kiwango yenye huyo wako. Unaona? So I think vitu kama hizo, hiyo ni bana kuku nini? Hizo tu manze, hiyo ndio kenye nafikiria imechangia sana. But pia Ariane hata angeangalia hii kitu. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza, eh? Sasa tangu lini si angeendea hata mtu mwingine, mbona sasa rafiki yangu bwana? Mbona sasa aende rafiki yangu? Hiyo kitu si poa manze. Yeah.
Wah, mambo ni mengi, muda ndo mchache. So bro, umesema kabisa huwezi mwacha Ariane Dashian. What if sasa umpatie kila kitu ambacho labda ulikuwa unamnunulia, alafu aseme tena hakutaki zaidi, hakutaki kabisa. Ama hizo vitu zote ambazo umemnunulia aseme hazitaki.
Sasa si sasa mimi nishampatia, akipenda patiane. Akipenda patiane, unaona? Mimi bora nimempatia, sitaki kukaa nazo juu mimi ni mtu, I'm a gentleman. Nikinunulia mtu kitu, siwezi chukua back. Namwachia yani, sasa akipenda kupatiana, apatiane tu. Akipenda kukaa nazo pia ni sawa. Unaona? Na pia in case ati aseme ati amenikataa, eh? Hapo naye sasa sijui itakuwaje, lakini najaribu kumconvince nimpatie 1 2 3 unless ule huyo rafiki yangu ndiye amemnini, yule rafiki yangu ananijua. Unless yeye ndiye aenda nichomee chini chini. Yeah.
Ni kitu umesema kuchomewa chini chini. So ni kitu gani ambacho labda una feel like akikuchomea tu hivi Ariane Dashian huwezi mpata?
Maybe anaweza nichomea maybe hata ati oh, ule kijana si mtu honest, ni mtu tu usimtrust, yani tu unajua tu vitu hizi vitu kidogo kidogo. But apart from hapo mimi niko clean, hakuna kitu kingine yenye naweza ficha.
So bro, umesema anaweza kuchomea, wewe si mtu honest. So bro, so unajua kabisa you are not honest.
No, me I'm honest, but sasa unajua mtu akienda, ona mimi nikitaka kitu yako. Nikitaka kitu yako na niko close nayo. Siwezi enda pale ati naenda na vitu mzuri mpaka nijaribu kutafuta vitu mbaya, then at least itafanya atoke mbali na wewe. Unaona? Sasa ni hivyo.
Mazee, mambo ni mengi, muda ndo mchache. Mazee, so hebu waambie watakupata wapi, na bado ngoma Ariane inatanda sana, imetrend kule mtandaoni. So hebu waambie labda wataweza kupata wapi, so mtandao wa kijamii, sababu pia inakuwa ni vizuri zaidi wakufuatilie zaidi.
Pale TikTok watanipata kama Collo Musiq ya COLLOMUSIQ. Instagram watanipata kama Collo Musiq Official. YouTube ni Collo Musiq ya COLLOMUSIQ. Wa subscribe to my channel manze. Ngoma nimetoa pale, ngoma kali hiyo Ariane nimefika 20K thanks to you. 20K views thanks to you manze. Waendelee wapeleke hii kitu ifike mbali. Unaona? Alafu pia hiyo yenye nitatoka next was nini? Alafu pia kuna hiyo ya Diana. Wanipelekee hii kitu iende. Na mafans wengi, watu wengine walikuwa wanasema, kuna one of the bloggers alikuwa anasema ati yo video imeshinda kufanya manzi. Hakuna video imeshinda kufanya. Hiyo ngoma Ariane video inaweza fanyika only if you have that particular person. Unaona, siwezi fanya hiyo ngoma ni Ariane kama sina Ariane. Ama kama basi wako na njia nyingine wa comment hapo kwa hii section, waniambie alafu then waone nikiwafanyia. Yeah.
Sure. That's a good idea bro. Na nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia zaidi. So wakupata Collo Musiq ya
COLLOMUSIQ. Na pia ukitaka kuni nini, pia mimi najua sinyimangi watu namba. Like kuna mtu anaweza taka kunipatia advice. Sasa sijui ni poa nikisema hapa.
Sio kesi, unaweza patiana namba.
Okay, namba yangu ni 0701 528 477. Tunaweza communicate, tunaweza hang out to have lunch. Manze mimi ni msee mwingine mwambo, ukinijua vizuri utafurahia manze. Yeah.
Nashukuru sana bro kwa muda wako na nashukuru sana kwa kupiga story, story tamu, story nzuri na mimi. Alafu nadhani ujumbe utamfikia bro.
Kabisa manze, nimeshukuru pia kwa kazi yenye unafanya. Unafanya kazi poa hapo, watu wa subscribe kwa channel yako ufike 30K sahi.
Nadhani nashukuru sana. Pia fika kwa Collo Musiq, subscribe maze, azidi kupanda juu zaidi, maana ni mshikaji fulani ambaye anapambana, mshikaji fulani na sauti nzuri hivi ya kung'aa zaidi, alafu anaweza toa nyoka hata pangoni bwana. Anyway, subscribe kwenye channel yake angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.